Ya, asante.
Karibu kae.
Mimi sio mkali sana. Kuja kuangalia tukio mkija. Nasoma hata kazini kwenyewe, umetoroka tu.
Amanda, umeona yule mgeni alikuwa pale? Ni kwa ajili yako, kwa hiyo jiandae.
Sawa. Dada, dada, dada.
Vipi? Kwanza kuna nini?
Anita, yule kijana sio mtu mzuri kabisa na ni hatari kwenye maisha yangu.
Amefanyaje?
Tumeenda mle ndani kwa ajili ya kuongelea masuala ya kazi, lakini ananitaka mimi kwa ajili ya kufanya mapenzi. Sio mtu mzuri kabisa.
Amanda rafiki yangu, kwani bado hujakomaa tu?
Kukomaa? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Usijali, utazoea tu.
Nahitaji kulala nawe kwa usiku mmoja. Niambie ni pesa kiasi gani ambacho
Unasemaje wewe mwanaume?
Nasema hivi, nahitaji kulala nawe kwa usiku mmoja. Niambie ni kiasi gani cha pesa unachohitaji.
Sikia nikwambie, mimi sio wanawake wale kama unavyofikiria wewe. Mimi ni mwanamke ninayejiheshimu na sikuja hapa kwa ajili ya kuja kuwa mke wa mtu. Nimekuja kwa ajili ya kazi iliyonileta tu. Hivyo naomba utoke chumbani kwangu. Toka chumbani kwangu! Nimesema toka chumbani kwangu!
Kipenzi.
Karibu. Kuna haja ya karibu, Anita?
Kwanza kuna nini?
Anita, unajua fika kabisa. Hii kazi ndio inayotuweka sisi mjini hapa. Mwisho wa siku umemleta mtu, wateja analalamika, analalamika, hakielewi chochote, hujamtreni chochote kile, hujamfundisha chochote. Serious, Anita.
Najua hilo rafiki yangu, lakini sasa mimi sijamuelewesha chochote.
Sio bado Anita, utakiwa kuniachia mimi nimuelekeze, lakini mtu unamleta tu amezubaa tu, yani hivyo yani. Anita bwana, unakosea, wateja wanalalamika sana, tunapoteza wateja.
Basi sawa, hilo swala mimi nakuachia wewe ili umuelekeze yule mtu.
Niachie mimi ni mtreni, yaani huyu atakaa hivi. Wewe yule anashindaje kazi mtoto kama ajua anajua kama ameenda vitumbua auze? Eh? Mtoto ana kitako fulani hivi cha ushenzi. Eh? Anashinda kukitikisa kile kitu. Atakaa hivi. Subiri kwanza, niachie mimi.
Sawa basi nitakuachia wewe, maana mimi kashanishinda.
Oh, okay. Tuachane na hiyo Anita. Vipi leo? Una dili ngapi leo?
Inasomeka haya.
Ngapi unazo leo?
Nne.
Nne. Zote?
Unanionaje?
Sasa mpaiko?
Wewe. Sasa utakosaje? Yaani mimi niende tu bure bure nafikiri.
Ah, wewe.
Mwenzangu je?
Okay, mwenzako nahisi na dili mbili. Kwa hiyo utajitahidi basi ufanye chap chap niachie chumba.
Ah, wawili.
Eh, wawili.
Ah, basi sawa, mimi nikija nitafanya nao tu chapu, nitakuachia chumba shoga yangu.
Masuala mengine yakae fresh. Alafu yule binti leo make sure unakuja naye kule.
Sawa, nitamwandaa nitakuja naye.
Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Njoo naye kule yule bwana tumuoneshe kwamba kazi inafanyaje. Azubazubaa tu kana za tikiti hapo.
Sawa basi, usijali. Amanda rafiki yangu,
Abe,
kwa nini unasumbua wateja?
Mimi siwasumbui, ila wao ndo wananizingua mimi kwa tamaa zao za kijinga.
Amanda, sio tamaa. Sikia nikwambie Amanda, hapa mjini huwezi ukaishi bila kazi. Hivyo basi hii kazi ndio inanifanya nipate pesa na mpaka nimefika hapa.
Subiri kwanza, unasema hii kazi ndio inakuweka hapa? Ina maana na mimi hii kazi ndio inanileta mjini? Si ujinga huu?
Nimekuelewa Amanda, ila kuna kitu sijakwambia Amanda. Yaani hapa mjini sina kazi yoyote zaidi ya kuuza mwili wangu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ndiyo Amanda, sina kazi yoyote ile zaidi ya kuuza mwili wangu. Hivyo basi na wewe jiandae kufanya hivyo.
Hapana, mimi kuwa malaya haiwezekani. Na kwa nini kuniambia toka mapema? Mimi kuwa malaya siwezi na haitakuja itokee.
We binti we, hivi nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana, nashukuru leo nimekupata. Hivi wewe unapata wapi ujasiri wa kutembea na watu waliokuzidi umri?
Ah ah. Wewe ni nani kwanza mpaka kunisimamisha hapa afu unaanza kuongea mambo yako? Ni nani?
Mimi ni yule unayenibebea mume wangu. Wewe ndio wa kutembea na mume wangu wewe?
Ah, ah, kichwani wapo wengi. Ni nani wewe unamzungumzia?
Mimi ni mke wa yule mzee Shabani, yule mzee mrefu mwembamba. Mbona umekosa aibu hivi? Yule ni rika yako?
Ah, ni kale chembamba kale kisiokuwa na mwili. Sasa sikia nikwambie mamangu, mume wako ananifataga mwenyewe, yaani hapa kadata, sio unaona kadata. Kwa hiyo mwambie apunguze mazoea, sawa? Unanielewa? Yaani kwanza unanionaje? Unanionaje? Nafanania na wewe?
Hebu subiri kwanza, wewe wa mwaka gani eti? Nakuuliza, umezaliwa mwaka gani? Maana kizazi cha mwaka 2000 nadhani wewe ni wa 2000. Hebu nitajie mwaka, ulizaliwa mwaka gani? Kwa nini watoto mnakuwa mnalaana kiasi hicho?
Eh, eh.
Mbona mnakosa adabu wewe mtoto?
Nafanania na wewe? Hivyo basi mwambie mume wako apunguze mazoea, sawa? Maana yeye ndo anadata kwangu, afu mimi sina mpango naye. Kwa hiyo basi siku nyingine ukiniona napita, ole wako nisimamishe hapa, si unanielewa? Unanielewa? Maana ushanitoa kwenye mudi yangu, nilikuwa naenda huko kwenye mishe zangu, ushaniharibia siku sasa hivi.
Mbona una haraka sana kidogo?
Niachie mkono wangu tafadhali.
Nimeshaelewa.
Karibu.
Ya, asante.
Mbona uko hapo, kuna shida? Na Amanda yuko wapi?
Nikuja kwa ajili ya kuongea na Amanda, lakini mwisho wa siku tumeshindwa kuelewana. Amenipiga kibao na amekimbilia nje.
Unasemaje?
Nasema hivi, Nilikuja kwa ajili ya kuongea na Amanda, lakini mwisho wa siku tukashindwa kuelewana. Amenipiga kibao na kukimbilia nje, na hata sielewi amekimbilia wapi.
Mungu wangu, sasa atakuwa kakimbilia wapi? Na hapa mjini hana hata ndugu zaidi ya mimi. Kaenda wapi sasa?
Sasa mimi nitajuaje? Akimbilia nje huko na mimi sijaweza kumuona.
Basi twende tukamtafute. Twende.
Ah, twende.